N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo, tukiwa katika mji wa Butembo mashariki mwa DRC. Petroli imepanda bei baada ya shirikisho la FEC Butembo, Beni na Lubero kuzungumza kwamba hawataingiza ama kutosha bidhaa kwenye nchi za kigeni kufika hapa kwenye nchi letu la DRC, zaidi sana pa katika mji wa Butembo. Leo Njo Leo TV inafanya matembezi kwa wateja na wenyezi kampuni za usafirishaji, namna gani wanapitisha siku hii, namna gani wanapitisha siku hii mbovu ya petroli kupanda bei. Basi mtazamaji mtukufu, acha nikuache ufuate namna gani baadhi ya raia katika mji wa Butembo wanazungumza. Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo TV, tunapatikana hapa kwenye kampuni ya usafirishaji na nakutana na baba anayekuwa dereva baada ya petroli kupanda bei. Nakutana naye akituelezea gumu mbalimbali wanayopitisha. Jambo baba, kwa majina ni nani?
Jambo papa, naitwa kwa jina Vinode Videke.
Wewe ni dereva, unaweza tuelezea unapeleka mizigo wapi?
Shi tunapeleka mizigo Kindu na ingine tunapeleka Kisangani na ingine Goma. Sasa tunaanza enda polepole juu minani karibirina tusumbua sana na mataksi zinakuwa za mingi kunjia, njo magumu inakuwa mingi sana inapita, hatujue tunaelekea wapi.
Unaweza tuelezea mizigo kilo mlikuwa natia ngapi mbele na kwa sasa kilo moja mnaitia na ngapi?
Okay, kwenda Kindu tulikuwa natia kilo moya na 07. Sasa hii masiku tunashapandisha na 08. Kwenda Kisangani tulikuwa natia na 0 03, hii masiku tushatia na 04. Juu karibira inapanda inakuwa presque fois deux. Tulikuwa nauza mbele na 2000 francs, hii masiku tunaanza uza karibira na 4500 par litre. Njo tunashindwa kazi na bateja hawaonekane, krizi napita. Ndiyo
Wakati yenye wale bamwa bamwa biko banafika, eske biko banaelewa kabisa vile venye munabaambia?
kuelewesha klia inombo nasema mingi sana, kichwa inaluma na unamwambia unamuonesha pamwa pamwa biko naitika, bengine banasema pana mizigo tunaweka mpaka siku karibirita shuka, siku tutapunguza nani tarife, njo banaleta mizigo. Njo ima siku gari yenye tulikuwa na yaza tamu une semaine tunaanza fanya ma 2 semaines.
Sasa we personnellement na hali ya barabara kule kwenye mnaenda iko namna gani? Tueleze.
Tunatoka Butembo tunafika Beni, Beni tunafika Beni, Beni vile tunaanza insécurité. Insécurité moya ya ngufu sana. Kila 100 mètres unakuta basoda wanakulomba kitu kidogo, 5000 francs, 10,000 francs we wa gari. Barrières zinaongezeka, barrières za sécurité, shimo zinaongezeka, barabara inakufa. Sasa haujue ufanye nini. Antuka inchi inakufa juu hakuna gisi ya kufanya, magumu inakuwa ya mingi sana, hatujue tufanye nini.
Sasa
Kitu ya kushangaza, carburant Bunia ingali na 3500, lakini hapa kwetu Butembo ndio inafika 4500, hatuyejua nini. Na Bunia na Butembo ni saa kidogo. Nani carburant Mambasa ni 3000 3700, lakini Butembo inakuwa 4500. Na Butembo ndio kwetu tunaanzia masafari zote za kwenda fasi mbalimbali. Bangetusaidia tuangalie kama carburant inaweza shuka, ina bana punguza bei, tuangalie kama tunaweza rudia mwele bei yetu ya zamani ya 2000 francs.
Basi unasema kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Videke Vinode.
Basi Leo Njoo Leo TV inakushukuru.
Okay, merci.
Mwingine ni nani? Mwingine chauffeur. Mwana mpenzi Muhindo, unafanya unatumika wapi?
Niko chauffeur wa voiture kutoka Butembo kuenda Durba ama Bunia.
Leo tunasikia bei inapanda ya gari, ni sababu gani?
Ndiyo maisha yenye tuko napitia mu niveau ya leo, inaacha vitu vinaharibika sana, mpaka tuko na souffrir sana. Basi tunakuwa na shida ya carburant, wapassager wenye tulipashwa safirisha vile juu ya état ya njia wanaogopa kutembea. Sasa tuko nasafirisha mzigo, ndio mnaona mizigo inatuzunguruka. Voiture ilikuwa ya kubeba watu, lakini inakuwa ya kubeba mizigo. Sasa gisi carburant inapanda, tunakosa kama tutaishia wapi, njo vile tunaikala tu, hakuna ya kufanya kabisa.
Tunaweza jua kama mizigo kilo, sababu mnakatia par kilo, ilikuwa mulikuwa na kilo ilikuwa mungapi? Kwa sasa imefika mungapi?
Kilo juu ya kuenda Durba tulikuwa nasafirisha kilo moya na 08 07, mais sasa tunapandisha juu ya carburant tunaifikisha mu dollar, mais tunaona vile mwa ile dolari haiwezekane juu njia nayo banatusumbua, banatuongezea mataxes sana zenye tulikuwa hatuyajua, hata zenye gari ya transport haingepashwa lipa nazo za bacommerçants banaturudia kama mizigo inaweza patikana kidogo. Condition yenye tunaishi leo hailete mwaye ya kusafirisha gari juu dépense imekuwa yulu kupita mapato yenye tuko napata yenye inasafirishaka gari kutoka Butembo.
Basi we personnellement uko na message gani kwa gouvernement?
Message yenye mi naweza tumia gouvernement iliomba batambue que tuko batoto yabo na mafikiri yetu yote iko kwabo, gisi banatunyamaza kutuachililia mpaka ku niveau ya hivi, baangalie gisi ya kutusaidia, batushukishie kumataxes na kutufungulia barabara tupite tena gisi tulikuwa natembea na liberté. Na vile ya maana ni kutushukishia carburant juu ishamaliza siku mingi na inapanda, na daire nusu yetu wengi tushaka ikala hatuko natumika tena juu kazi haikuwezekana mwa ile hali ya gisi shida ziko naongezeka sana kupare yetu.
Carburant inapanda bei, ijapo wakati mnafika kule barabarani mna contourner tena juu ya kuogopa barabara kubwa, peut-être juu ya hali ya ukosefu wa usalama. Tuelezee ugumu gani barabarani?
Ndiyo carburant inapanda bei sana. Tulikuwa nafika Beni kuliko tupite muile njia yenye tulikuwa napitia, tunataka jaribu, hatukuweza. Tulitaka jaribu kurudisha barabara kukotea Mambasa, lakini kule vile tracasserie ilipita mpaka tukajikuta que hatutaweza. Ndio maana tulikuwa na kazana, tunaenda fika pale Komanda ama Wicha, tunamaliza semaine mzima, vengine viko namaliza même 2 semaines mawakati moya hivi, na wenye banajikuta kuzunguruka banashindwa juu kule vile dépense iko napita sana, donc mtu iko napita kule na hautaweza hata kitu yenye ulienda tafuta.
Tuelezee, tushakutanisha hapa kwenye agence, unafanya kazi gani hapa?
Mwindo Tsongo. Mimi napagiza gari kusudi vitu viende Goma.
Sasa ndio hali inakuwa namna gani wakati petrole imepanda bei? Petrole ya gari imepanda bei.
Si huyu naye ameshindwa kutembeza gari pale kwa sababu amekosa na franga ya carburant. Inakuwa cher kushindia mapato yenye yeye anapataka.
Sasa tunaweza jua namna gani muko mnaelewana na bakilian kiliano kia na mizigo, mnamuelewesha namna gani?
Inakuwa tu makelele. Kolia sawa hii tuseme 10 dolari. Me yeye anapenda yende tena tu musenge dolari. Sasa carburant kusudi ifigize ile Goma atakia kusomea 20 litre.
Ni kusema kuko kiwango wakati yenye hii etape yenye tunapitia nyie batu ya magari mnaweza poteza pia namna gani?
Ile saa ndiyo unapoteza munjia zote. Ikuwe rasio ya tumbu pine inaweza pasuka sitaua franga na carburant yulu yake na balabala vile. Kwa mfano kwa kisi tulikuwa narudilia Lubero, unafikiza fuso Lubero kusudi ufike Goma mbio, tena unarudia Butembo kusudi upite Luutu kwa sababu ya balabala kuharibika. Ile yote ni madépenses yenye najiletaka mukazi mwenyewe.
Ndio. Sasa leo kilo mlikuwa naitia na ngapi?
Bo hapa atupeza kesie. Hapa tunapima, tunamezira kanjo colis. Colis sawa ile kama tunakatia 10 dollars na ni 10 dollars tu. Vile.
Ni kusema watu malgre bei inapanda, watu biko banafika.
Habiko nafika kwa sababu kila mtu iko naogopa njia, wasibebe vitu yake, anaoka franga iko mfuko, anauza tu divers ya kidogo.
Basi wewe uko na message gani ya particulier kwa serikali?
Serikali haituone kwa sababu tushakuwa kama si njo babandi. Kututesa si. Hatuna force ya kusema na serikali juu hapo ndio wanaongoza tu mugini na dunia yote.
Basi asante. Kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Kombi Arsene, chef parking VGH.
Ndio uko taximan, tuelezee wakati yenye carburant inapanda, muko mnagérer bateja bakiliana namna gani?
Kufatana na hali ya leo tunashangaza sana, tuko na mshangao sana juu ya carburant. Juu wakati tunajere wateja tunakosa wateja juu ya bei. Carburant inafika juu sana. Tunakosa kama tutumike namna gani. Hata bamambre wengi bashaweka mamoto juu ya bei. Bateja wanakatala kupanda mamoto juu ya bei. Tunakosa kama tutaishi namna gani.
Sasa mwa hii hali carburant ilikuwa nanunua ngapi?
Carburant ilikuwa nanunua 3000 francs. Hali ya leo inafika na 5500. Tunakosa kama tufanye namna gani.
Eske wakati yenye FEC inasema vitu havitatoka ama havitaingia huku kwetu, ile message ulipokea namna gani?
Wakati FEC walileta ile message tulishangaa sana mambo. Hali ya inji tunakosa kama inji natupeleka wapi? Wakubwa wa inji watutetee anduka, tukiendelea kwa hii hali tutaisha si yote.
Wewe uko taximan na leo bei ya carburant imepanda, tunaweza jua muko mnagérer hii situation namna gani?
Hii situation ya carburant donge inatutia mu chômage ya nguvu sana. Donge hatuko natumika, tuko natoka nyumbani gizi tunakia tafuta makuta, me tunakuluka bila na kitu.
Nikusema carburant imefika na ngapi?
Carburant leo inakuwa na 5000 francs. 5000 francs.
Na ilikuwa nanunua ngapi? Ilikuwa nauza ngapi?
Ilikuwa nanunua 3300 francs.
Tuelezee namna gani muko mnagérer sasa bakilia.
Donge jerasi ya bakilia tushagombana na bakilia sie ba taximen. Juu uko na pata client anakuambia tu bei ile ya zamani ya bei ya litre ya 3300. Yaani kumwambia kutoka hapa na Busenzera 2000 ushakuwa nakolokana mara moja na bakilia. Afete na bakilia habiko naitika kupandia moto juu ya carburant ile. Basha katala bei kabisa, tuko nashinda kwa parking bila kazi. Ndio tunafinire tu kwanje puse moto mbele wende takle. Tunateseka sana kabisa juu ya carburant. Mwae haiko. Unakosa tufanye nini? Bengine bashaweka mamoto juu ya ile bei. Banaweka mamoto banashinda kunyumba bila kazi. Twakosa tufanye nini?
Sasa wataishi aye?
Kuishi ni nguvu. Juu hii njo kazi yetu. Taksi njo kazi. Wakati unaweka moto na ishiki sawa mushege kabisa. Ndio.
Wewe unaambia serikali nini?
Naambia serikali itumike kwa ile mambo, itumike sana kwa wakati sana. Juu wakati yenye situmike nakosa kama nifanye nini.
Najikopesha deni ya watu wananikatalia juu na sina mwae na siko natumika na siko wa mouvement. Serikali itumike kwa ile rapport na ifanye haraka sana juu kameme hii ni vita yenyewe nashindia na ya masasi. Juu ya masasi napikaka saa moja inaisha, mei tuko mvita moja ya kisiri ya sana ya ndani sana.
Sasa
Tunafuata njo tunasema feke hii ifae juu chini vitu viingie. Juu wakati gari zinapita karibira nayo inashuka.
meba naogopa magari zabo kuchoma.
Ndio manaogopa ile massacre tunayua. Serikali itumike kwa vile vitu. Na waza serikali haishindwe kutosha wale babandi munjia. Wale beba na kuchoma magari tumeteseka sana juu abeji choma gari yangu leo na moto yangu leo tena kesho niende mwa ile njia. Hapana, tumeteseka sana. Gari zimechomwa, moto zimechomwa na watu wamechomwa sana. Kwa magumu sana, tunateseka sana.
Merci beaucoup.
Ndio.
Jambo ndugu.
Jambo sana baba.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Emeoke.
Tuelezee unapatikana hapa kwenye ajasi unafanya nini?
Napatikana hapa tunafanya kazi ya biashara.
Kazi ya biashara. Leo petrole imepanda bei, tunaweza jua mnapitia kipindi hichi namna gani?
Hii kipindi kinapita mbaya sana sababu petroli inapanda, mizigo nayo inakuwa shida kwa kuipata juu petroli inapanda.
Ni kusema wateja wako wanafika.
Wateja wanakatala bei. Le fait que carburant inapanda na sisi tunapandisha bei. Wateja sasa banakatala.
Sasa wanaleta mizigo.
Ah, biko naleta kidogo kidogo kujikaza kaza, mais kazi haiko bien, kazi inakufa juu ya petroli.
Sasa wakati yenye FEC nasema hayo habatafanya exportation na importation, ni kusema vitu havitaingia tena huku Butembo. We pia personnellement ulipokea hiyo ujumbe namna gani?
Bo, hiyo ujumbe tunaipokea iko vema, iko vema sababu magari zilikuwa nalunguziwa kila siku.
Na kwa sasa uko na ujumbe gani kwa serikali?
Bo, tunasi serikali itengeneze maisha ya Bakongomani. Sisi raia tunateswa sana. Serikali inatuona on dirait hatufei kitu. Pandake tunalipa mabarua zote za leta, tunafaa kila kazi yote ya leta inabidi mtu kufanya.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Eme.
Basi.
Bo, kwa majina naitwa kwa majina ya Muhendo Manyangwa. Nimefika hapa kudepo ya watu wa Dungu, wanapokea mizigo ya kuenda Dungu kutoka Butembo kuenda Dungu. Nimekuya depozeka mzigo, lakini shida ambayo tunakuwa nayo katika mgini ni kwamba sasa imepanda bei, cha kufanya hachiko. Ukafika ukatembelea kumanani ma station mahali ambapo wanauzisha esase kabisa, cha kufaa hachiko, malitre imepanda bo. Na tumekuwa na gumu ya kusafirisha hii mizigo yetu hidogo hidogo.
Sasa kilo mlikuwa na kia pakiza mungapi na ni
Bo, tulikuwa nakia pakiza kilo munani mu 0.7 0.8, me kwa sasa wamesema kilo imepanda, donge cha kufaa hachiko juu ya nini ya bei ya sasa kupanda. Kilo imefika mu nini, kilo imepanda mpaka dollar e.d e.e. Bona itaongeza, itaendelea kupanda juu bei ya sasa haiyasimamia pale, haiyasimamia pale.
Wewe personnellement uko na message gani kwa leta, kwa serikali?
Ndio. Serikali ingetusaidia kutuletea amani juu amani kikua, tutasafiri salama, tutajigaramia, tutajitafutia namna ya kuishi. Tutaenda kushamba, tutafaa kazi mbalimbali na tuko natembea salama katika barabara.
Okay, asante.
Ndio.
Jambo mama.
Jambo.
Kwa majina ni nani?
Rosette.
Rosette nani?
Rosette Sikuli.
Rosette Sikuli, nakutanisha kwenye gari, uko ndani ya bisi, unaenda wapi?
Nenda Goma.
Unaenda Goma.
Ndio.
Hali hii petroli imepanda bei, tunaweza jua kama vinaendeka namna gani hapa, bei imekuwa namna gani hapa kwenye ajasi hii?
Bei nakatala, manake kila kitu yote ishapanda, njo usie bakaji tuko nakosa kama tufe nini.
Ile bei tunakosa kama tutakuwa nafika je kwenye tunaweza enda au tutafanya sa. Kwa mfano malite tunaweza faa lite, lakini na unaweza sema unafaa lite tena lite na franga yako inakosekania mwa ile transport juu ya ticket kupanda. Njo
Bei ilikuwa ngapi na imefika ngapi?
bei ya kutoka hapa Butembo mpaka Goma ilikuwa nakuwa 15 dolari, mais kwa sasa tunanja lipa 25 dolari.
Sasa wakati mnapanda bei inapanda hivi, shida ni nini?
Shida ni tu ni ya nani, hali ya hewa ya ukosefu wa usalama wa nchi.
Ni kusema ni sababu ya carburant na imepanda bei.
Ndio.
Haukushangala wakati yenyewe banakia kuambia utalipa 25 au lieu ya 15 dollars?
Nishangala sana.
Sasa weye personnellement uko na message gani kwa gouvernement?
Mimi naomba tu gouvernement itushughulikie, maanake tusaidie tu sana itu donge tu sie tunaomba njo salama, juu salama ikakuwa kila kitu yote na itakuwa tu bien.
Tuelezee kama mumepandisha bei juu ya nini?
Imepandisha bei juu ya carburant. Carburant kanapanda sana, kuko kwenye tuko tunafika 5000, 4000, 3500, 6000, maanake ule mundu no kila mtu leo kona bei yake.
Ni kusema eske watu wiko wanafika kabisa?
Watu wiko nafika, lakini wingi wanashindwa, wanashindwa. Wamoamoa wao kona wako narudi nyumbani, wanasema tunashindwa. Tulikuwa na wazia ile bei ya mbele njo mshaongeza bei.
Bei ilikuwa ngapi?
Bei ilikuwa 20 dolare disi, voiture ilikuwa 25 dolare.
Lakini leo imefika na ngapi?
Leo nafika bisi ni 25, voiture 30.
Ni kusema wakati yenyewe bei inakuwa hivyo ovyo ovyo, nyie kama majasi hamufikako kiwango ya kupoteza.
Tunapotezaka sana. Sipo angalia mzuri kwenye ulikuwa kwa mfano na tuma gari na kunywaka carburant sawa ya 30, leo itaongezeka itakuwa 40. Sasa ukasema bei mbaya, mutahomba utaona gari narudi na ilete recette.
Ndio. Uko na message gani kwa serikali?
Serikali imetusaidia kwa hii mambo, tunasumbuka sana. Kichwa mkubwa njo banaoyakako chawa, hayo njo napasha tusaidia.
Basi, asante.
Asante kwa kuungana nasi mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo TV. Mumefuata baadhi ya wananchi wanaofanya kazi kwa makampuni ya usafirishaji hapa katika mji wa Butembo wakizungumza kwa hali mbovu tunayoyapitia ya petroli kupanda bei katika mji wa Butembo. Mimi ni Mwanampenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV.